حمدا لا غاية له ولا أمد ولا انتهاء، والصلاة والسلام على سيد الرسل وإمام الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وجميع الأولياء والصالحين والعلماء. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: وكلا نقص عليك من أنباء الرسل ما نثبت به فؤادك وجاءك في هذه الحق وموعظة وذكرى للمؤمنين. اذكر حديث الصالحين وفضلهم فبذكرهم تتنزل الرحمات، واذكر فضائلهم تنل بركاتهم، وقبورهم زرها إذا ما ماتوا. Almustami'una alkiram, wasikilizaji wapendwa mlioko hapa msikitini na wengi bila idadi walioko nje wanaofuatilia, ni furaha kubwa kupata nafasi hii. Mimi mnyonge dhaifu kumzungumzia bwana mkubwa mwanachuoni aliyofanya kazi kubwa ndani ya Afrika Mashariki, Al-Allama Al-Sheikh Abdallah ibn Saleh Al-Farisi. Tarikh ni kitu muhimu sana, na hasa ikiwa tarikh ni za watu wema kama hawa. Qur'ani unapoisoma aya zake 6000 utaona habari kubwa iliyoko ndani ya Qur'ani ni ya tarikh. Ndio ulama watuambia, akiwemo al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya na wengine, kwamba ayatul ahkam ndani ya Qur'ani, Qur'ani ambao ni aya 6000 karibu na 200 na, lakini ayatul ahkam ni aya 500, 500 aya ndio ayatul ahkam. Sasa ikiwa ayatul ahkam ni 500, katika aya 6000 na aya nyingine zazungumzia nini? Utaona dori kubwa ambalo kwamba utalipata ndani ya Qur'ani kama wasoma na waelewa ni masala ya kitarikhi. Mola ametuelezea waliopita kwa njia pana wakiwa ni mitumi. Mola Subhana ametuelezea habari zao wakiwa ni wengine wasiokuwa mitumi, waja waliokuwa na vituko, Firaun, inna Qarun na wengine. Mola Subhanahu wa Ta'ala ametupa habari zao. Bali saa nyingine unaweza ukasoma sura ikawa mihwar tilka sura ni atarikh mahdh. Tabbat yada abi lahabin wa tab, sura ndogo ambayo sote tuielewa. Hebu isome hii sura uangalie ma alladhi fiha, ndani ya sura hii kuna nini? Utaona ni tarikh kuelezewa Abu Lahab yeye na mkewe, hali zao, mwisho wao. Isome suratu Yusuf, akthar min mi'at aya, zaidi ya aya 100, utaiona ndani ni habari laqad kana fi Yusufa wa ikhwatihi ayatun lisailin. Kwa hiyo suala hili la tarikh ni suala muhimu sana, na kama nilivyoashiria, hasa ikiwa tarikh ni za waja wema. Ndio Mola Subhana Katika aya niliyoisoma iftitahan lilmawdhu' katika surati Hud, min awakhir ayati surati Hud, Mola Subhanahu atamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak wajaaka fi hadhihi alhaqqu wa maw'izatun wa dhikra lilmu'minin. Aya hii ukiisoma na ikawa una tadabbur, kwa sababu Qur'ani ima hatusomi na wengi hatusomi Qur'ani, au tosoma lakini ikawa wanaosoma pia hawaielewi, na ndio Mola akatuambia afala yatadabbaruna alquran, akatuambia tena kitabun anzalnahu ilaika mubarak liyadabbaru ayatihi. Kwa hiyo utaona watu ima hawasomi Qur'ani au wako wanaoisoma Qur'ani biduni tadabburi na hawaizingatii, hawaelewi maana yake, lakini wasoma Qur'ani. Lakini unaposoma Qur'ani kwa tadabbur ukaangalia maani alayat, basi utaona habari kubwa kabisa ndani ya Qur'ani. Mtume alayhi salatu wassalam, aya hii katika surati Hud, wa kullan naqussu alayk min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadak, yani Mola amwambia habari zote tunazokusimulia za mitume kuna lengo, kuna maana maalumu. Ma nuthabbitu bihi fuadak ni kuuthubutisha moyo wako, kuupa msimamo moyo wako. Lakini yataka pia tupeleleze wanaosimuliwa ni kino nani na anayesimuliwa zile habari ni nani. Mtume alayhi salatu wassalam ambaye ni akbaru minhum bikathir, ni mkubwa kushinda mitume wote, yeye ndiyo anaosimuliwa habari za mitume ambao kidaraja ni wadogo kwake yeye. Sasa mkubwa aelezewa habari za wadogo na lengo ma nuthabbitu bihi fuadaka. Sasa sura hii tukichukua kinyume, sasa sisi wadogo kuzungumzia habari za wakubwa, hii ma nuthabbitu bihi fuadaka yatakiwa ifanye kazi zaidi na zaidi na zaidi, sababu sisi ni wadogo tutasoma habari za wakubwa, mina sahaba watabi'in wal aimma, na mbele yao tusoma al-anbiya wal mursalun. Tuwe namna hiyo, tusikilize habari za watu wakubwa ili nyoyo zetu zipate thabati, ili nyoyo zetu zipate kuwa na yakini, ili nyoyo zetu zipate kujua kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala ana hikma katika utendaji wake. Angalia namna watu walivyowatofautisha. Leo twamzungumzia mwanachuoni katika wanaozuoni wakubwa, na Ash-Shairu al-Arabi ametuambia udhkur hadith as-salihin wa fadlahum fabidhikrihim tatanazzalu ar-rahmatu. Udhkur hadith as-salihin, taja habari za watu wema, wa fadlahum, na fadla zao zitaje watu wema, zisikike watu waelewe. Fabidhikrihim tatanazzalu ar-rahmatu, pale unapowataja watu wema rehema za Mwenyezi Mungu Subhana wazikishuka. Wadhkur fadailahum, taja fadhila zao, taja mazuri yao, taja kazi zao. Tanal barakatihim, utapata baraka zao. Wa quburahum zuraha idha ma matu, na kaburi zao wanapokufa zizuru. Shair katika maneno haya ametukurubisha katika jambo hili. Udhkur haditha salihin ndilo ambalo kwamba limetukusanya waja wema wako ala ikhtilafi tabaqatihim wa ala ikhtilafi darajatihim wa ala tabayuni manazilihim, daraja zao tofauti. Na Mola Subhanahu wa Ta'ala, kama tunavyosema katika darasa zetu mara nyingi, alioviumba vyote hakuvifanya sawa sawa. Tilka ar-rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat wa atayna Isa ibn Maryam albayinat wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Watu ni namna hiyo, kuanzia mitumi na malaika, ukija kwa masahaba hawakuwa daraja moja, tukija kwa ulama nao vile vile laisu sawaa, hawako sawa sawa. Al-Allama Al-Sheikh Abdallah Ibn Saleh Al-Farisi, mpaka hapa tumezoea sote. Leo tunataka kuizungumzia tarikhi yake, na bila shaka sitokuwa ni wa mwanzo kuizungumza tarikhi ya bwana mkubwa kama huyu. Kuna wengi washamzungumzia, kuna wengi wamemwandika Sheikh Abdallah bin Saleh Al-Farisi. Kwa hiyo mimi nami napita katika njia ya wale waliomzungumza bwana mkubwa kama huyu, ambaye athari zake, kazi yake itabakia ila an yaritha Allahu al-ardha wa man 'alayha wa huwa khairul warithin. Mara nyingi tarikhi kuna usumbufu fulani, ukiifuatilia lazima utapambana nao. Yule unamtaka pengine huyo aweza akakupa jina kwa sura fulani, huyo ni fulani bin fulani bin fulani bin fulani, na pengine akakupa na mwaka aliozaliwa. Ukienda kwa mwingine akakupa kinyume cha yule. Haya ni mambo mara nyingi katika tarikhi tupambana nayo, hasa ikiwa tarikhi ni kama ya kwetu ambayo kwamba nyingi haikuandikwa. Katika msiba tulionao huko Afrika Mashariki ni watu kutoandika tarikhi za viongozi wa wanazuoni wao. Hatuna tarikhi za wanazuoni huko, lakini tutasikia aliojitahidi ndani ya Afrika Mashariki kuweka picha ya tarikhi za wanazuoni ni huyu bwana mkubwa ambao kwamba tutamzungumzia. Yeye adda alladhi wajab, ametekeleza wajib, sababu amefanya kazi ya kuandika wanazuoni hata kama ni wa karibu, kwa sababu wanazuoni aliandika yeye asema kama miaka 100 tu tangu kufa kwao, lakini miaka 200 huko kurudi nyuma na nini, wote tarehe zao hakuna wa huku kwetu, na kulipita wanazuoni wakubwa, kumefanywa kazi kubwa, lakini tarikhi haikuandikwa. Kwa hiyo nimepata shida sana kwa kwanza kutaka kujua nasaba ya Sheikh Abdallah bin Saleh, baada ya Saleh ni nani? Nikarejea vitabu vya tarikhi kwa waliomwandika Sheikh Abdallah bin Saleh Al-Farisi, nikarejelea kitabu cha Al-Allama Ustadhu al-Asatidhati Al-Ustadh Harith bin Saleh Al-Maawi. Yeye ameandika chaguo la wanavyuoni kwa lugha ya Kiswahili, na akataja katika ulama tabi'in, kisha akaja katika wanazuoni wa huku kwetu Sawahil, akataja aliwataja wa mwisho kabisa amemtaja Sheikh Abdallah bin Saleh Al-Farisi, lakini amemtaja namna hii kwamba yeye ni Abdallah ibn Saleh ibn Abdallah ibn Saleh, akakomea hapo. Abdallah ibn Saleh bin Abdallah ibn Saleh. Tukawafuatilia na wanazuoni wengine waliomwandika Sheikh Abdallah, tukapambana na kitabu Al-Uqudu Al-Jahiza Wal-Wuudu An-Najiza, ni kitabu mujallad ambacho amekiandika As-Sayyid Abdul Qadir ibn Abdurrahman ibn Umar Al-Junaidi. Huyu bwana mkubwa alizaliwa Tarim, kisha akatoka Tarim akaja Uganda Kampala kusomesha, kisha akatoka Kampala akaenda Dar es Salaam, akafanya kazi kubwa sana ndani ya Dar es Salaam, akafia Dar es Salaam, akazikwa Dar es Salaam Tanzania. Na yeye na Sheikh Abdallah alikuwa na alaka kubwa na mapenzi makubwa kabisa, yatahadauna alkutub, wakipiana hadia ya vitabu, mara huyu mpa huyu, mara ule mpa yule. Yeye ni mmoja ambao kwamba amemwandika Sheikh Abdallah bin Saleh Al-Farisi, lakini angalia alivyomwandika yeye, urafiki na mapenzi. Yeye amemwandika namna hii kwamba yeye ni Al-Allama Al-Sheikh Abdallah ibn Saleh ibn Jabir ibn Qasim Ibn Mansur ibn Haidar. Angalia tofauti shangia hapo. Al-Allama Ustadh Harith anambia Abdallah bin Saleh bin Abdallah ibn Saleh. As-Sayyid Abdul Qadir Al-Junaidi anambia Abdallah ibn Saleh ibn Jabir ibn Qasim ibn Mansur ibn Haidar. Tayari kitarehe zimeachana hapo. Ikabidi swala hili limenitia dhiki sana, nifanyeje? Vile vile katika mitandao tukafuatilia, kuna bwana mmoja Omani, Hussein bin Shaaban bin Hussein, na yeye pia ametunga kitabu cha tarikhi ya Sheikh Abdallah bin Saleh Al-Farisi. Tukiangalia nasaba aliyotaja pia imetofautiana. Ikawa ili jambo lanikera, lanitia dhiki sana, ikabidi niwasiliane na Zanzibar, kwa sababu Zanzibar ndiko alikozaliwa, Zanzibar ndiko alikosoma, Zanzibar ndiko alikoanza kufanya kazi. Nikafanya mawasiliano na Zanzibar, basi wale niliowasiliana nao wakanambia tutakutumia karatasi kwa hati yake mwenyewe Sheikh Abdallah ya mkono, ameandika mwenyewe kwa mkono wake tarikhi yake. Nitapenda kuionyesha ili tuone kwamba Allah ameizungumza. Hapana, sio hivyo, ni hivi. Sasa nitasoma, ameandika masala mengi hapa ndani, lakini kama nilivyosema, hii ni picha ya Sheikh Abdallah na hii ni khati yake mwenyewe kwa mkono. Asema hivi: ana Abdullah ibn Saleh ibn Abdullah ibn Saleh ibn Qasim ibn Mansur ibn Haidar ibn Ahmad Al-Farisi. Sheikh Abdallah amejielezea namna hiyo. Kwa hiyo kama wewe labda wajua nyingine, nakwambia hii ni khati yake mkono, nimetumiwa kutoka Zanzibar na picha yake mwenyewe yuko, kwamba yeye ni Abdallah ibn Saleh ibn Abdallah ibn Saleh ibn Qasim ibn Mansur ibn Haidar ibn Ahmad Al-Farisi. Kwa hiyo Sheikh Abdallah ametusaidia kwamba tarehe yake tumeona mvutano ulioko, lakini mwisho Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa itisali tulizokuwa nazo na hamumu ya kutaka kujua tarehe, tukapata ushahidi kwamba nasaba yake ni namna hii. Kwa hiyo alivyoandika Al-Ustadh Harith ni sawa, lakini amekomea Abdallah ibn Saleh bin Abdallah bin Saleh bin Qasim bin Mansur bin Haidar bin Ahmad. Haya hakuyataja. Na yeye mwenyewe hapa kama nilivyoonyesha kwenye karatasi, sina haja kuwasoma yote, ameishiria kwamba wa mwanzo katika familia yake, sababu wao asili yao ni Omani, wa mwanzo katika familia yake aliyotoka Omani alikuwa ni huyu Qasim ibn Mansur. Qasim ibn Mansur alitoka Omani akaenda Ngazija, Sohara. Omani kuna mji kule mkula Sohara, akatoka akaenda Ngazija. Maneno yaliyoko katika hii barua au maandishi ya shekhe, kule Ngazija akaoa akapata na kizazi, kisha baadaye kizazi kile kuna wengine ndio wakagura akaenda Zanzibar, ikawa ndio sababu mpaka kuzaliwa yeye. Sina haja haya yote kuyataja kwa sababu tarikhi ninayotaka kuizungumzia Sheikh Abdallah ni ndefu. Huyu ndio Sheikh Abdallah nasaba yake kama mwenyewe alivyoitaja kwamba ana Abdullahi ibn Salih ibn Abdullah ibn Salih ibn Qasim ibn Mansur ibn Haidar ibn Ahmad al-Farisi. Ila tu nimepata shida nyingine hii al-Farisi, tarikh ni nisba ya wapi? Ni nisba ya Mafursi kama tunavyosoma katika masahaba Mtume kuna Salmanu al-Farisi, au ni vipi? Sasa pia nayo nikajaribu kufuatilia na kuuliza, lakini majawabu yametofautiana. Lakini jawabu ambalo kwamba yatmainnu ilaihi alqalb wa tansharihu bihi an-nafs ni kwamba Sheikh Abdallah asili yake ni Omani, Waarabu wa Omani. Lakini lingine pia kwamba ni Mafursi, kwa sababu kuishi Omani si lazima uwe Mwarabu, kama kuishi Kenya si lazima uwe Mwafrika. Nafikiri tuelewana vizuri.
Kuishi Omani si lazima uwe ni Mwarabu. Mfano ni kama kuishi Kenya si lazima uwe ni Mwafrika. Hapa tuna Waarabu ndani ya Kenya, tuna Wahindi ndani ya Kenya, tuna Wabulushi ndani ya Kenya, tuna kabail kadha wa kadha. Kwa hiyo kuishi Kenya si lazima uwe ni Mwafrika, na kuishi Omani si lazima uwe ni Mwarabu. Kwa hiyo Alfarisi kidogo pia ikawa imetutatiza, lakini tukahakikishiwa ni wengi. Yeye mwenye Sheikh Abdallah hakuashiria hapa, lakini kwamba kuna kabila kule Omani Sohar, wao ni Alfarisi katika Waarabu wa kule, na kuna kabila lingine Alyafi'i, ambao hawa Alfarisi na Alyafi'i wakutana katika kizazi mbele katika nasaba yao. Haya pia tumehakikishiwa ni baadhi ya watu wa tarikhi. Sheikh Abdallah baada ya kuisikia hii nasaba aliyoiandika kwa mkono wake, twataka kuizungumzia tarikhi yake, na naomba munipe masikizi yenu na nyoyo zenu, kwa sababu najua huu muhadhara ni mzito. Uzito wake uko wapi? Najua mimi nitafanywa nakdi pande zote, mina sharqi nitafanywa nakdi wa min algharbi nitafanywa nakdi, lakini nenda na tarikh ambayo nimekinai nayo na ni sahihi. Na kufanywa nakdi, na nakdi maana yake ni kukosolewa. Hiyo si jambo labda kwamba lanitia dhiki, kwa sababu ulimwengu wa leo ni kukosoana tu. Pengine hapa tukimaliza kuswalisha kwenye mitandao kusharushwa huko, Shekhe Mrongo, sivyo hivyo, ndio ulimwengu tunaoishi. Kwa hiyo haya kwanza napenda kufahamisha, mimi hanitidhiki kukosolewa, na dalili ya kwamba haikunitii dhiki, nimetunga kasida hasa. Niwasikilizishe baadhi abiyat katika kasida yangu kuhusu masala ya kukosolewa kwamba hakunitii dhiki. Nimeandika nikasema, an-naqdu ya habadha fi kulli ahwali fa innani lastu fi dha al-kauni ma'suma amami al-ghurru nalu an-naqda kulluhum inni waraahum qad sirtu ma'muma. An-naqd, kukosolewa, ya habadha ni kitu napenda, fi kulli ahwali, katika hali zote, ikiwa ni tarikhi, ikiwa ni darasa, ikiwa ni nini, fi kulli ahwali. An-naqdu ya habadha fi kulli ahwali fa innani lastu fi dha al-kauni ma'suma, mimi si maasum kwamba sikosi, la. Amami al-ghurru nalu an-naqda kulluhum, mbele yangu kuna wanawazuoni kikweli kweli na wamefanywa nakdi. Sheikh Abdallah amefanywa nakdi, Sheikh Alamin amefanywa nakdi, tukizungumza wahumu tu, ama ukienda mbele huko basi darasa zima wanawazuoni walifanywa nakdi na wengine kutungiwa vitabu, hasa si maneno, kwa vitabu ametungiwa, kukosolewa. Kwa hiyo amami al-ghur, mbele yangu kuna mabwana nalu naqda kulluhum, wote wamefanywa nakdi, wamekosolewa. Inni waraahum, mimi niko nyuma yao, qad sirtu maamuma, mimi ni maamuma. Sasa ikiwa imamu amekosolewa, mimi maamuma nitakuwaje? Nitapata usalama? Kwa hiyo nawaambia kabisa kwamba kukosolewa hainitii dhiki, lakini sikilize, kasida ni ndefu. Moja nililosema ni nini? Ahlan bimuntaqidin lakinahu rajulun yusibu yukhti'u qattu laysa ma'suma. Marhaba, karibu mwenye kunikosoa, lakini tu ufahamu kwamba na wewe ni mtu. Sio saa ile ukimkosoa mwandani wako labda ukaitakidi wewe una isma, na wewe pia waweza ukakosolewa. Ahlan bimuntaqidin lakinahu rajulun yusibu yukhti'u qattu laysa ma'suma, anaonikosoa na yeye si maasum. Niwape kisa kidogo na wakati ni mdogo. Mwaka jana tusio mbali, nilizungumza kwangu kule msikitini Masjidul Ikhlas Gongoni, masala ya Eidul Adha. Nikashika kitabu nikasoma kupitia kitabu cha Sheikh Al-Uthaymeen ambaye asema pale mlipo tarikhi ya Arafa fuateni pale, wakadhalika yaumu Arafa ittabi'u albalada alladhi antum fihi. Kwa nasi maneno kasoma kwenye kitabu. Akasimama bwana mmoja kunikosoa, Lakini angalia uvumbi sasa. Aliposimama kunikosoa alishika kitabu kingine cha Uthaymeen, aelezea Sheikh amesema kadhaa. Ilikuwa kwanza unaambia hicho kitabu si cha shekhe, au kitabu ni cha shekhe lakini maneno hukuyafahamu vizuri. Mimi nimesoma kitabu cha shekhe kwa kitabu hasa, wewe ufanye nakdi waleta kitabu kingine, hiki tushamaliza. Kwanza tumalize hiki ni cha shekhe si cha shekhe, au utuambie shekhe bana ana kauli mbili, kuna nasikh na mansukh. Kwa hiyo hiyo ni mansukh, imefutwa, hii ndio nasikh. Lakini mimi nimeshika kitabu nikasoma kupitia kitabu, watu wote kwenye mitandao wameona, wewe nifanyia nakdi, warukia kitabu kingine, hiki tushamaliza. Kwa hiyo fanya nakdi, lakini iwe ni nakdi ya adab, nakdi ya kiilmu, sio kutaka kuonekana tu kwenye mitandao kwamba na wewe pia hukosoa watu. Haisaidii hiyo, haisaidii. Nikizungumza kitabu, wewe niambie hicho kitabu sio cha shekhe au ni cha shekhe lakini hukufahamu vizuri, sio warukia kitabu kingine wanirudi hiki hatujamaliza. Kwa hiyo mimi napenda kuwafahamisha wazi kwamba nakdi, kukosolewa, nimetunga kasida hasa, karibu njoo nikosoe, lakini tukae kwa heshima, tukae kwa adabu, tuonyeshane vitabu, tuonyeshane elimu namna hiyo, sio kujisemea na kuropokwa tu. Na siku hizi mashallah mtu ujirikodi nyumbani chumbani, asubuhi amejaza kwenye amejirekodi chumbani. Njoo tukae pamoja, njoo tuzungumze, tufahamiane. Kwa hiyo Sheikh Abdallah, najua kwamba kuna watu wa mashariki na watu wa magharibi, kama umeelewa falillahi alhamd, kama ukuelewa utaelewa mbeleni, kwamba mashariki nitafanyiwa naqdi na magharibi pia nitafanyiwa nini? Naqdi, nitakosolewa huko. Lakini mimi naangalia usawa, naiangalia tarehe inavyosema, naangalia waqi namna ulivyo. Sheikh Abdallah alizaliwa Zanzibar. Sheikh Abdallah bin Saleh, nasaba tuliyotaja, huyu bwana mkubwa alizaliwa Zanzibar mwaka 1330 Hijiria, mwaka 1330 Hijiria, mwaka 1912 Miladia, 912 Miladia, 1330 Hijiria ndio mwaka alozao bwana mkubwa kama huyu Zanzibar. Na Zanzibar wakati huo amiratan bil ulama, imejaa ulama. Zanzibar ilifika daraja kubwa huko kwetu masala, na twajua kwamba bikulli saraha Lamu huko kwetu imeongoza kiilmu bila ushindani. Kwa hiyo masala ilikuwa yakishinda Lamu upelekwa Zanzibar, yakishinda Zanzibar upelekwa Tarim, yakishinda Tarim upelekwa Al-Azhar Sharif. Kwa hiyo Zanzibar kiilmu ilikuwa iko mbele sana. Na kipindi ambacho kwamba Sheikh Abdallah alizaliwa ndio kipindi hicho kumejaa ulama ndani ya Zanzibar. Hakusoma Warabuni Sheikh Abdallah, hakwenda Warabuni kusoma. Leo ukamwona Sheikh amesimama na maneno, ukiuliza kwamba amesoma Sudani yule, amesoma Masri yule, amesoma Saudia yule, amesoma Qatar yule. Sheikh Abdallah hakwenda Warabuni kusoma ilmu ya kiyuti ambayo twaijua kwa kupitia vitabu vyake, ameisoma Zanzibar. Ilikuwa na wanazuoni kubwa sana Zanzibar, na tutataja mashaka zake kama yeye mwenyewe alivyowataja kwa kitabu ambacho tutakionyesha. Sheikh Abdallah amewataja mashekhe zake ni nani na nani na nani na nani. Na lasikitisha kwamba utaona wengine wameizungumzia tarehe ya Sheikh Abdallah, lakini mashekhe zake hawakuwataja. Amesoma kwa nani bwana mkubwa huyo aliokuwa na elimu ya kustajabisha dunia? Alizaliwa tu namna hii. Taallam falaysa almar'u yuladu alima walaysa akhu ilmin kaman huwa jahilu. Soma, alisoma akasomeshwa. Sasa ni kina nani waliomtengeneza mpaka akawa ni kadhi Zanzibar, akaja Mombasa hapa akapewa uchifu kadhi, akaongoza zaidi ya miaka 10. Yule mtu alitengenezwa. Ni dharura kuwajua waliomuunda, kuwajua waliomtengeneza, kuwajua waliomsomesha.
Kwa hiyo Zanzibar ndiyo iliyomtengeneza Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi. Waliomtengeneza tutawataja kama alivyowataja yeye mwenyewe. Zanzibar pamoja na kuwa kwa sasa sikitisha, kuna mmoja katika wanaozuoni wa Zanzibar alikaa akaiangalia Zanzibar ya zamani namna iliyokuwa, akaangalia na Zanzibar ya wakati wake, akasema maneno haya kama nilivyopokea: Allahu akbaru, jaishul ilmi munhazimun min Zinjibara wa jaishul jahli jarraru. Mmoja katika watu wa Zanzibar, Said Abul Hasan Jamalul Lail, kama nilivyopokea, aiangalia Zanzibar aliokuwa yeye, akiangalia nyuma wanaozuoni waliokuwako ndani ya Zanzibar, akasema maneno haya: Allahu akbaru, jaishul ilmi munhazimun min Zinjibara wa jaishul jahli jarraru. Jeshi la elimu limeondoka Zanzibar, kuna jeshi lingine ndio limeingia. Si maneno yangu wala siikosoi Zanzibar. Na tukiangalia mtazamo huu, kwa nini wapi kwa sasa kwenye elimu? Hapa Mombasa palipokuwa na wanazuoni wakubwa, sasa kuna nini Mombasa na kwingine? Kwa hiyo sio Zanzibar tu, yeye alizungumzia Zanzibar, lakini pengine angelikuja Mombasa akauliza tarehe ya wanazuoni waliopita, akaiangalia hii, pengine angelisema kubwa zaidi kuliko alilosema kule. Hakuna wanazuoni siku hizi, wazungumzaji masha Allah, mitandao, watu wote ni mashehe, lakini ulama ndio tunaotaka. Hakuna kama mfano huyu bwana mkubwa tunayemzungumzia Sheikh Abdallah bin Saleh Al-Farisi. Amezaliwa Zanzibar mwaka 1912 kwa mwaka wa Kizungu. Mwaka wa Kiarabu ilikuwa ni 1330. Hakuna haja mingine, mama ni nani, sijui alibebwa ni nani. Kuna mambo makubwa atakatuyazungumze. Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi elimu yake aliisoma kutoka kwa kina nani? Napenda hapa nifahamishe kwamba tarikhi ya Sheikh Abdallah ukiipeleleza, ukiiangalia kwa makini, takharaja min madrasatayn ithnatain, ametoka katika madarasa mbili. Ukisoma tarikhi yake kwa makini, na ambao kwamba hawatopendezwa ni hilo nisamehe, lakini ni waqi na ile tarikhi ilivyo. Madarasa gani? Ma huma almadarasatani alithnatani, madarasa mbili hizo ni ipi na ipi? Madarasatu ahli albaiti wa madarasatu sufiyya. Madarasa ya ahli albait, madarasa ya ahli albait ndiyo aliyotakharaji Sheikh Abdallah Al-Farisi, wa madarasatu sufiyya, na wasiokuwa ahlul bait ambao kwamba walikuwa ni ahlut tasawuf, ndio aliotakharaji kupitia kwao Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi. Nitaje mashekhe zake ili mlione hili na uzito wake. Napenda ndugu zangu, nimekuja na baadhi ya vitu kuvionyesha ni tarikhi. Kuna kitabu hiki. Kitabu hiki kimeandikwa baadhi ya mashekhe wa Kishafi wa Mashariki ya Afrika. Baadhi ya mashekhe wa Kishafi wa Mashariki ya Afrika. Kitabu hiki kama ushahidi. Kitabu hiki kimetungwa ni yeye Sheikh Abdallah. Sheikh Abdallah ndio alikitunga kitabu hiki. Ila tu ni kwamba hati zake ukisoma mpaka saa zote ushafishe miwani. Kimeandikwa kwa hati ndogo ndogo, lakini kitabu hiki kimetungwa ni Sheikh Abdallah na ndicho kilichosaidia kubakisha tarikhi ya wanaozuoni wa Afrika Mashariki, baadhi ya wanaozuoni wa Kishafi wa Mashariki ya Afrika. Hiki ni kitabu cha Sheikh Abdallah, amekitunga yeye mwenyewe. Ndani ya kitabu hiki ametaja baadhi ya tarikhi yake ndani ya kitabu hiki ambacho kama alivyoashiria khatimi za zamani za shida, lakini ndugu zetu kule Zanzibar wamefanya kazi moja mzuri sana, wamekitolesha hiki. Hiki ndio hiki, lakini angalia tofauti.
Kwa hiyo lau utataka utapata kopi kama hii Zanzibar, washavitolesha hivi, viko Zanzibar. Kuna ndugu yetu kule Mustafa bin Iqbal bin Abdallah bin Sameja, wao ndio waliotolesha. Kwa hiyo hiki ndio hiki, lakini hii ni hati ndogo ndogo. Hiki kuna taalikati nyingi na kuna maelezo mengi waliyoweka. Kitabu cha Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi, baadhi ya wanaozuoni wa Kishafi wa Mashariki Afrika, na humo ndani ya kitabu hiki ametaja baadhi ya mashekhe zake Sheikh Abdallah. Kwa bahati pia mimi nilipokisoma hiki kiliniathiri sana, nikakipenda sana, nikaona Sheikh Abdallah amefanya kazi kubwa sana. Mola akanipa ilham, nikakitungia mashairi kwa Kiarabu. Kitabu hiki mimi wanazuoni wote aliotaja Sheikh Abdallah hapa nimewaandikia mashairi kwa lugha ya Kiarabu, na kwa bahati mzuri pia ni kuonyesha kazi. Kitabu chenyewe ni hiki nilichokitunga mimi, Al-Mandhumatu Sharqiyya. Ni hawa wanaozuoni waliotaja Sheikh Abdallah wote hapa, mimi nimewataja wote, lakini kwa mashairi ya Kiarabu nikapata beti 164. Na sasa naanza kukisherehe, sababu ukisoma biati bila sherehe itakuwa ni uzito, lakini hiki ni Kiarabu cha hiki. Sheikh Abdallah amekiandika hiki kwa Kiswahili, mimi nikakiandika kwa Kiarabu tena kwa mashairi, nikapata beti 164. Sheikh Abdallah ametaja mashekhe zake hapa. Kama unacho nenda ukaangalie, utaona mashekhe aliowataja. Sina haja kusoma kupitia hiki, lakini nimekuonyesha ili uone kwamba nazungumza vitu vya yakini. Kama Sheikh Abdallah mwenyewe hajijui, wewe pia huwezi kumjua. Lakini yeye mwenyewe ametaja mashekhe zake ni kina nani. Sasa naanza kutaja mashekhe wa Sheikh Abdallah aliyowataja hapa. Al-Allama Al-Ustadh Harith katika kitabu chake ambacho pia napenda kukionyesha ni hiki, Chaguo la Wanawazuoni, ametaja mashekhe zake saba hapa. Hiki ni cha Ustadh Harith, Mungu amrahamu, Chaguo la Wanawavyuoni. Ametaja Sheikh Abdallah ndio mwisho aliyomtaja, na akataja mashekhe zake saba, lakini Sheikh Abdallah mwenyewe akataja na zaidi. Nikutajie baadhi ya mashekhe waliomsomesha Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi kwa kutaja yeye mwenyewe. Al-Ustadh Harith kwanza amemtaja As-Sayyid Mansab hapa, As-Sayyid Hamid Mansab, As-Sayyid Hamid Mansab. Ustadh Harith ndio alimtaja kwanza hapa. Je, Sheikh Abdallah amemtajaje huyu katika kitabu chake? Sheikh Abdallah huyu As-Sayyid Hamid Mansab ambaye ni katika Ahlu Baiti Rasulillah, Sheikh Abdallah amemtaja kwa lugha gani? Sheikh Abdallah katika kitabu hiki asema alipomtaja Sayyid Hamid Mansab, bwana huyu sitomsahau milele, bwana huyu sitomsahau milele, kwa sababu ndio mwanzo alionisomesha kitabu changu cha kwanza Ar-Risalatul Jamia. Sheikh Abdallah kitabu cha mwanzo kuanza kusoma ni Ar-Risalatul Jamia, na alomsomesha ni As-Sayyid Hamid Mansab, na yako maneno haya hapa ndani mwenyewe asema, bwana huyu mimi sitomsahau milele milele, asema simsahau huyu. Amemsomesha Risalatul Jamia, ndio mwanzo amesoma kwake, kisha akampa shauq na raghaba aendelee na kusoma katika msikiti kule Zanzibar wajulikana kwa Masjid Baraza Barza. Huyu bwana ndio aliyomtia hima As-Sayyid Hamid Mansab, ndio mwalimu wa kwanza alomsomesha Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi. Pia ni uzuri kumfahamisha kidogo huyu bwana ambaye ndio mwalimu wake wa kwanza Sayyid Hamid Mansab, na ametaja hapa Sheikh Abdallah. Huyu bwana huyu Sayyid Hamid Mansab alikufa mwezi mosi wa Ramadhani, na ikawa Ramadhani ile aliyokufa iliswadifu ni siku ya Juma, watu walianza kufunga Juma mwaka 1385, mwaka 1385 Hijiria. Huyu bwana ambaye ndio mwalimu wa kwanza Sheikh Abdallah ndio alifariki siku ya Juma. Sikiliza kifo chake, alikufa siku ya Juma, yuko msikitini asomesha darasa.
Amefunga Ramadhani, yuko msikitini asomesha Jalaleni. Akimaliza kusomesha Jalaleni kwa leto dua, mara papo onekana mtu anguka, watu wakimbilia kumshika, inna lillahi wa inna. Sheikh Abdallah ametaja hilo. Alikufa namna hiyo Said Hamid Mansab, yaumul jumaa, awwal yaumin min shahri Ramadan, baada al-asri, yuko msikitini ameelekea qibla, sababu ulikuwa ni msikiti wa Gofu. Msikiti wa Gofu kule Zanzibar, mimi ni msikiti naujua sana, nina zaidi ya miaka 10 huenda kula Ramadhani, wana wiki moja au siku 5 usomesha kule Jalaleni. Ni msikiti mdogo, si mkubwa. Na kwa nini umeitwa Masjidi Gofu? Usione labda kuta huvundika, la. Gauf, yani Waarabu jauf, jauf ni ndani. Ule msikiti ulikuwa ndani ndani, jauf jauf jauf, mpaka imekuwa ni Gofu. Mpaka leo jina ni hilo. Usifikirie Masjidi Gofu kwamba labda kuta zavundika na basi kama kuta uvundika Zanzibar yote watashindwa ni kujenga, watashindwa ni lakini Masjidi Gofu mpaka leo ni Gofu, ndio jina lake. Na mimi nimeuandikia kasida ndefu msikiti huu, na kila mwaka Ramadhani huenda kule nikafanya darasa, ila Ramadhani ya mwaka huu ndio sikwenda. Kwa hiyo huyu bwana na darasa la kule anaosomesha ukaa kwenye kipia kama vile akaangalia kibla, ikawa wenye kusikiliza huko nyuma na huku mbele kuna baadhi ya watu, basi ameelekea kibla, yuko ndani ya saum yauma aljumaa, asomesha Qur'ani. Akimaliza tafsiru alquran, watu wasoma burda dua na nini, mara onekana mtu anguka, wakimtapilia, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sayyid Hamid Mansab alikufa namna hiyo, na ndio mwalimu wake wa kwanza Sheikh Abdallah bin Saleh Al-Farisi alimsomesha Risalatul Jamia na kumraghibisha aendelee kusoma. Huyu ni mwalimu wake wa kwanza. Vile vile Sheikh Abdallah katika tarikhi yake na aliyoitaja hapa al-Allama al-Ustadh Harith, amesoma kwa Sheikh Muhsin bin Ali Al-Barwani. Sheikh Muhsin bin Ali Al-Barwani. Barwani makabila ya Kiomani haya, lakini Zanzibar ni nchi tunaweza kusema ni Omani pia. Ukitaka sema ni Omani pia Zanzibar, au ni katika miji ya Omani kwa tarikhi ambayo kwamba ukiisoma utaiona ile Zanzibar namna ilivyokuwa na alaka yake na Omani na watu wa Omani walivyokuwa wamestakiri pale, wafalme kadha wa kadha ambao kwamba tarikhi zao zajulikana. Kwa hiyo Sheikh Muhsin bin Ali Al-Barwani huyu ni katika waalimu zake. Al-Allama Al-Ustadh Harith amemtaja na yeye mwenyewe pia amemtaja bwana mkubwa kama huyu. Lakini hapa tupenda kutanabahisha, kuna Ali bin Muhsin bin Ali Al-Barwani, yule aloifasiri Tafsirul Muntakhab, ule ni kijana. Huyu tunaomtaja sisi ni baba Sheikh Muhsin bin Ali Al-Barwani. Yule aloifasiri Tafsirul Muntakhab ni kijana cha huyu, yule aitwa Ali bin Muhsin bin Ali Al-Barwani. Kwa hiyo huyu ni katika mashekhe zake Sheikh Abdallah. Vile vile Sheikh Abdallah akataja katika mashekhe zake As-Sayyid Alawi ibn Abdul Wahhab katika madrasat Ahli al-Bait, akamtaja na huyo Sheikh Abdallah. Akamtaja Sheikh Abdallah katika mashekhe zake Al-Sheikh Abu Bakar bin Sheikh Abdallah Bakathir. Huyu ni Sheikh Abu Bakar bin Sheikh Abdallah bin Sheikh Muhammad bin Salim Bakathir. Kwa lugha nyepesi, bwana huyu Sheikh Abu Bakari huyu ambaye ni katika waalimu zake Sheikh Abdallah Al-Farisi, ni mjomba wake tu Sharfu Khitami. Sharfu Khitami mzee wetu, Mungu amrahamu, Al-Habib Said Ali Badawi, Mungu amrahamu, As-Said Muhammad Dini Sharfdini. Hawa mama yao ni Aisha binti Sheikh Muhammad bin Abdallah Bakathir, na huyu naye ni Abu Bakar, Sheikh Abu Bakar bin Sheikh Abdallah bin Muhammad Bakathir. Kuna shekhe zake Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi, na kila mmoja katika hawa na tarikh, lakini siwezi kuyataja nsije nikavutwa kanzu hapa na ikawa sijamaliza maudhui yangu. Vile vile Sheikh Abdallah amemtaja Sheikh Muhammad Ahmad bin Muhammad Mlomri. Huyu asili yake ni Mkomoro, Ngazija, na Ngazija wako wengi Kenya hapa tunao Mombasa, Dar es Salaam wako, Zanzibar usiulize tena. Kwa hiyo huyu amemtaja Sheikh Abdallah na akasema nimesoma kwake vitabu 25. Nimesoma kwake vitabu 25 na naitakidi kwamba huyu ndiyo shekhe wa fathi yangu. Fathi nimeipata kutoka kwake. Sheikh Ahmed bin Muhammad Mlomri ambaye ni Mkomoro asili yake, amesoma kwake Sheikh Abdallah vitabu 25 kwa maandishi hasa kuishiria mwenyewe Sheikh Abdallah. Sheikh Abdallah akataja katika alowataja Sheikh Muhammad bin Abdurrahman Al-Makhzumi. Sheikh Abdallah Muhammad bin Abdurrahman Al-Makhzumi ni katika mashekhe zake na amesoma sana kwake vitabu vya fiqihi, tena kitabu akikisoma mwanzo mpaka mwisho kwake. Akataja Sheikh Abdallah kama Fathul Muin, asema nimeisoma yote kwake. Akataja Sheikh Abdallah Minhaju Talibin ya Imam An-Nawawi, ameisoma yote kwa bwana huyu Al-Makhzumi, ni katika mashekhe zake Sheikh Abdallah bin Saleh Al-Farisi. Sheikh Abdallah vile vile katika kitabu hiki akamtaja ambao kwamba shekhe letu Ustadhu al-Asatidha Al-Allama Sheikh Arif hakumtaja, lakini yeye Sheikh Abdallah amemtaja hapa Al-Sheikh Al-Amin bin Ali bin Abdallah bin Nafi' Al-Mazru'i. Sheikh Abdallah amemtaja Sheikh Al-Amin na akasema yeye ndio aliyotufungua macho. Amemtaja, na ni amana ya kiilmu, lazima tutaje vile alivyotaja. Amemtaja Sheikh Al-Amin. Sasa ima ni kwamba Sheikh Al-Amin alikwenda Zanzibar, na si ajabu ilikuwa mawasiliano ya zamani kwenda Zanzibar, ama kwamba Sheikh Abdallah alikuja hapa Mombasa akasoma kwa Sheikh Al-Amin kisha karudi Zanzibar, la. Lakini kama ni kwamba Sheikh Al-Amin alikwenda, na taban ukisoma tarikh ya Sheikh Al-Amin utaona, lakini uelewe kwamba Sheikh Al-Amin bin Ali bin Abdallah bin Nafi' Al-Mazru'i amemtaja kwamba ni katika mashekhe zake. Vile vile akataja katika mashekhe zake Al-Habib Umar ibn Sumait. Al-Habib Umar ibn Sumait bwana mkubwa huyu, ambaye atakiwa pia kutokee munasabati tumfanyie mihadhara, sio mtu wa kawaida. Al-Habib Umar Mombasa alikuwa akija hapa akishikia kwa almarhumu Sheikh Saleh Alian, tarikhi yajulikana hiyo, walikuwa na mapenzi makubwa. Umma akiingia Al-Habib Umar kula kipembe uminika, alikuwa mcha Mungu. Na wenyewe kitarikhi tuambia Afrika Mashariki hajapatikana wali mfano Al-Habib Umar. Afrika Mashariki hajapatikana mwanachuoni mfano babake Said Ahmad bin Abubakar bin Abdullah bin Sumait aliozikwa Malindi Zanzibar. Babake Al-Habib Umar, ya Al-Habib Umar amezikwa Komoro. Kwa hiyo Al-Habib Umar bin Sumait Sheikh Abdallah amemtaja ni katika mashekhe zake, bana mkubwa huyu. Hata Sheikh Alamini bin Ali bin Abdullah bin Nafi' Al-Mazru'i mara moja katika ziara za Habib Umar alipokuja hapa Mombasa akamtungia kasida Al-Habib Umar. Kasida yenyewe ni wasomee ubeti mmoja tu. Alisema hivi: Baitu nubuwati antumu fi dhal wara dhahabun musaffa wal anamu rughamu. Ubeti wa Sheikh Alamini huo, Sheikh Alamin bin Ali bin Nafi' bin Abdullah Al-Mazru'i amsifu Al-Habib Umar, amwambia baitu nubuwa, nyumba ya utumi, antumu fi dhal wara, nyinyi katika binadamu, dhahabun musaffa, ndio dhahabu iliyokuwa safi, wal anamu rughamu, si tuliobakia ni mchanga tu. Si maneno yangu ya ni Sheikh Alamin bin Ali bin Abdullah bin Nafi Al-Mazrui, kasida ndefu, lakini kuna ubeti huu amsifu Al-Habib Umar bin Sumait. Huu ni bwana mkubwa sana. Miaka 5 iliyopita au 7 iliyopita nilikwenda Komoro mimi kumzuru. Basi nielezee katika ajabu niliyoiona Komoro, wana noti ya shilingi 10,000 kama Tanzania. Komoro Ngazija. Na wana noti 5,000. Tanzania kuna 10,000, kuna 5,000, kuna 2,000, kuna 1,000. Sasa Komoro nao wana 5,000, Wana 10,000. Sasa noti ya 5,000 ndio ina picha ya rais. Noti ya 10,000 ina rais huyu Habib Omar, ndio picha yake iko kwenye noti ya Komoro. Al-Habib Omar bin Sumait, noti ya 10,000 ya Komoro kuna picha ya Al-Habib Omar. Hakuwa mwanasiasa. Ndio nikasema yatakiwa tupate munasaba tumzungumze Al-Habib Omar ni nani. Watu hatujui watu sisi. Kwa hiyo Sheikh Abdallah akamtaja katika mashekhe zake Al-Habib Omar bin Sumait, na akasema hivi, kwa bwana huyu mimi nimesoma ilmu al-mantiq, na ikawa kuna watu nashirikiana nao kusoma ilmu al-mantiq, na ilmu al-mantiq ni ile wa ba'du fal-mantiq liljanani nisbatuhu kan-nahwi lil-lisani fayasimu al-afkar an ghayyi al-khata wa an daqiq al-fahmi yakshifu al-ghita. Asema nimesoma mantiq mimi na wandani wangu tukishirikiana nao kuisoma kwa Al-Habib Omar bin Sumait, lakini baada ya kushirikiana na niloshirikiana nao kusoma mantiki, bwana mkubwa kama huyu amenisomesha mukaddima wa vitabu 40 vya hadithi nikiwa peke yangu mimi na yeye. Amenisomesha mukaddima wa vitabu vya hadithi 40. Angalia idadi kwanza, vitabu vya hadithi 40. Kila kitabu amesomesha mukaddima na Habib Omar mpaka zikasikilia vitabu 40. Yeye mwenyewe ameyataja hapa katika kitabu chake. Kisha na vitabu vya fiqihi akanisomesha mukaddimati ya vitabu vya fiqihi zaidi ya 50. Zaidi ya 50 Habib Omar amenisomesha nikiwa peke yangu. Mantiki nimesoma na ndani wangu kwake, lakini vitabu vya hadithi vile vitangulizi vya vile vitabu zaidi ya 40 amenisomesha Al-Habib Omar, na vitabu vya fiqihi zaidi ya 50 mukaddima zake amenisomesha Al-Habib Omar. Kisha Al-Habib Omar yeye Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi akaomba ijaza na Habib Omar bin Sumait akampa ijaza. Hii ni tarikhi jamani, lazima tuizungumze. Akaomba ijaza kwa Al-Habib Omar huyo ambao kwamba tumesikia mukaddima vitabu vya hadithi karibu 40 amesomeshwa na Habib Omar, mukaddimati ya vitabu vya fiqihi zaidi ya 50. Kitabu kiko hapa cha Sheikh Abdallah, waweza ukaja nitakuonyesha maandishi na gombo la ngapi. Sina haja kushika kitabu nisome, lakini ameandika mwenyewe, hakulificha hilo. Kisha na ijaza, Habib Omar akamwandikia ijaza. Aliomba ijaza yeye, Habib Omar akamwandikia ijaza, na ijaza yenyewe iko, nimeisoma, na ukitaka nitakutajia mahala gani unaweza kwenda ukaiona katika kitabu Al-Uqud Al-Jahiza Wal-Wuud An-Najiza alichokiandika Sayyid Abdul Qadir bin Abdurrahman bin Umar Al-Junaidi. Alipomtaja Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi akaitaja na hii ijaza, ijaza ambayo kwamba Al-Habib Omar alimwandikia mashairi. Mashairi yenyewe ni haya: Ta'iru saba lutfa wa shukran lutfa ila alwalad an-nadb alladhi yashtari ath-thana biawsafihi al-husna allati ahsanat wasfa wa fil ilmi la tudfi al-jadawil min uwamihi ghullatan wa in kafat ghayrahu rashfa wa a'ni bihi dhaka al-afif ibn Salih adama ilahi fi 'aishihi lutfa fi safa 'aishihi lutfa. Habib Omar ile ijaza akaifungua kwa abiyati hizi, kisha ndiyo ajaztu, nimempa ijaza kijana huu. Lakini angalia, sina wakati wa hizi abiyati kujifasiri kwa sababu ni bahari kubwa. Al-Habib Omar asema salaman latifan yastairu as-saba lutfa wa shukran a'ara ar-rawl ghibba al-haya lutfa ila al-walad an-nadb alladhi yashtari ath-thana biawsafihi al-husna allati ahsanat wasfa wa a'ni bihi dhaka al-afif ibn Salih adama ilahi fi safa 'aishihi lutfa.
Yani Alhabib Umar akamsifu sana Sheikh Abdallah, na katika aliyotaja katika hizi abiyat akasema wa fil ilmi, bwana huyu katika elimu, la tudfil jadawilu min uwamihi ghullatan, hata mito haiwezi kumuondosha kiu. Yani aonyesha kwamba Sheikh Abdallah alikuwa na hima ya kusoma. Umeona mukaddima ya vitabu vya hadithi karibu 40 amesomeshwa, mukaddima ya vitabu vya fiqhi yeye mwenyewe asema karibu 50. Yani Alhabib Umar akahisi huyu bwana hima yake ni sampuli nyingine, na alikuwa na bidii kubwa katika kusoma. Sheikh Abdallah alikuwa na bidii sana ya kusoma. Kwa hiyo abiyati ni hizi, siwezi kuzielezea wala kuzifasiri kulingana na wakati, sababu kuna maudhui ambayo ndio kumalizia tuelewe. Kwa hiyo Sheikh Abdallah amesomesha ni mabwana hawa. Ukiangalia Al-Habib Umar ambaye amesoma kwake aliyosoma, ukimwangalia Said Hamid Mansub ambaye ndio mwanzo aliyomsomesha, ukiangalia Said Alwi bin Abdul Wahhab, hawa wote ni katika Ahlul Bait. Ndio nikasema yeye ni khirij madrasatain ithnatain, ulahuma madrasatu ahli albayt, na hawa waliobakia ni sufia. Hawa waliobakia ni madrasatu sufia. Tarikhi ya Zanzibar na hawa tuliowataja, sio Zanzibar ya leo watu kutukana na nini. Zanzibar hiyo ilipokuwa na elimu, tasawufi ndio ilifanya kazi. Na jana hapa Sheikh Faisal akaishiria, wala hatuoni aibu sisi kuitaja tasawuf, bali kuitwa masufi pia hatuoni, mimi sioni aibu, niite mahala popote mimi sufi, naam. Bali kuna kasida hasa nimeiandika, ana sufiyu fi qawli wa fi'li wa inni litasawufi kullu maili, mimi ni sufi, lakini masufi waliokuwa wacha Mungu shaka, sio wahuni. Hawa wahuni hatuwataki sisi, na bali tuwapinga, lakini masufi wacha Mungu hawa tuliwataja kina Habib Omar bin Sumait, mabwana wakubwa. Hizi nchi zetu jamani, kabla ya miaka 50 60 wanawazuoni wote walikuwa ni masufi jamani. Babake Sheikh Alamini alikuwa mwanachuoni mkubwa sana, Sheikh Alamin bin Ali bin Abdullah bin Nafi. Huyo Ali bin Abdullah bin Nafi ndiyo babake Sheikh Alamini. Sheikh Abdullah Saleh hapa amemtaja kwamba katika kazi alizofanya ni kuisherehe Dalailul Khairati. Kama ni msomi ushanielewa, Dalailul Khairati ni kitabu hupondwa kweli kweli, ni kitabu kashifiwa kweli kweli. Sheikh Ali bin Abdullah bin Nafi babake Sheikh Alamin ametaja Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi hapa kwamba ameisherehe Dalailul Khairat. Kwa hiyo miaka 50 60 iliyopita humu mwetu ulama walikuwa ni masufi wote, lakini usufi ucha Mungu, mtu ukimwona nurania washtuka. Sasa wamekuja watu na alqab na nini, waweza mkapana kikumbo, usijue ni shekhe, mwanafunzi, ni nani, tahutambui. Lakini towatukana hao, towapinga hao, towakashifu hao, haiendi jamani. Tuwe na adabu, tuwe na hishma ya wanawazuoni, tuwataje kwa uzuri, wamefanya kazi. Sheikh Abdallah akija Mombasa hapa tayari ashaiva. Ameivishwa wapi? Ameivishwa Zanzibar. Wale muivisha ni kina nani? Ndio hawa. Kwa hiyo pengine wengine halitofurahisha, lakini nazungumzia waqi, nazungumzia ule waqi ambao kwamba kwa vitabu uko. Huyu ndio Sheikh Abdallah ibn Saleh Al-Farisi, na hawa ndio mashekhe zake, na ijaza yake yaliyoandikiwa na Al-Habib Omar ikaanza kwa mashairi niliyosoma. Siwezi kufasiri chochote, iko ijaza, kitabu nimeishiria ambacho kwamba ijaza hiyo ukitaka waweza ukaipata. Kwa hiyo huyu ndio Sheikh Abdallah bin Saleh bin Abdallah bin Saleh bin Qasim bin Mansur bin Haidar bin Ahmad, kama yeye mwenyewe bi khatti yadihi alivyojitaja. Sheikh Abdallah alikuwa baada ya kwamba kama nilivyoashiria ametakharaj min madrasatain ithnatain, madrasat ahli albayt, madrasati sufia. Yeye alikuwa na mahaba makubwa na ahlul bait. Ukimsoma yeye namna alivyokuwa na Habib Omar, wewe utastaajabu alivyokuwa akimpenda. Bali Habib Omar na yeye pia akampenda sana Sheikh Abdallah mpaka ukadhi.
Habib Omar alikuwa ni kadhi katika makadhi wa Zanzibar. Baada ya kuona umri tena umekuwa ni wa mwisho mwisho, alompendekeza ashike ukadhi alimpendekeza Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi, ndiyo alompendekeza ashike ukadhi wa Unguja ni Al-Habib Omar bin Sumait, akashika ukadhi wa Unguja Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi. Kwa hiyo ukisoma tarikhi yake, mimi nina mirthat ambayo ameiandika Sheikh Abdallah Saleh kumwandikia Al-Habib Saleh alipokufa. Al-Habib Saleh bin Alawi wa Lamu alikufa mwaka 1354. Hapo Sheikh Abdallah umri wake ni miaka 24. Sababu kama tulivyotaja, Hijiria Sheikh Abdallah alizaliwa 1330 mpaka 1340 mpaka 1350 mpaka 1354 ndio alikufa Al-Habib Saleh bin Alawi bin Abdallah Jamalul Laili wa Lamu. Sheikh Abdallah hapo umri wake ni miaka 24. Akaandika mirthati Sheikh Abdallah kumwandikia Al-Habib Saleh, na mirthati iko hapa, siwezi kusoma sababu wakati, lakini napenda kuonyesha vitu vya kitarikhi. Hii ni mirthati aliyoiandika Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi kumwandikia Al-Habib Saleh alipokufa mwaka 1354 ndio alikufa Al-Habib Saleh Hijiria, akiwa yeye Sheikh Abdallah umri wake miaka 40, miaka 24, na akaianza baada al-bahau wa fujia al-islamu idh mata muhyi dinina fi Lamu. Alianza namna hiyo, siwezi kuisoma, ukitaka ndio uchukue. Na la maajabu ni kwamba sikumtaja Habib Saleh tu, bali na maulidi pia ameyasifu. Maajabu hayo. Kisha kama kulikuwa mingine baadaye, yalikuwa mingine, lakini hii kuna mpaka kusifu na maulidi. Asema katika ubeti mmoja hapa nitausoma, mnisamehe. Asema fabuku lishahri alkhairi shahri rabi'ina idh mata muhyihi alfata almiqdamu, mwezi wa mfungo sita tuulilie, sababu alikuwa akihuisha amekufa, tusikitishwe. Ni mwezi wa mfungo sita ukiingia, alikuwa akihuisha alfata almiqdam amekufa. Hii ni thanaa, ni kumsifu Alhabib Saleh. Kwa hiyo alikuwa na alaka kubwa Sheikh Abdallah na ahlu baiti Rasulillah, ni mashekhe zake na alikuwa akiwapenda. Kazi kubwa aliyofanya Sheikh Abdallah ni dharura tuielewe. Sheikh Abdallah alishika ukadhi hapa Mombasa mwaka 1900 takriban 68. 1968 ndio alishika uchifu kadhi wa hapa Mombasa baada ya Sheikh Qasim Muhammad Qasim Al-Mazrui yeye kustaafu. Sheikh Abdallah ndio alioshika uchifu kadhi wa hapa Kenya, akawa ni chifu kadhi wetu hapa ndani ya Kenya zaidi ya miaka 10, miaka 10 na Sheikh Abdallah alikuwa chifu kadhi wa Kenya. Na bikulli saraha jamani, machifu kadhi wa Kenya hakuna aliofanya kazi kumshinda Sheikh Abdallah bikulli saraha. Wa fi saraha raha, saraha ina raha jamani. Machifu kadhi wa Kenya tuliowaona, waliokuja baada yake, waliokuwa nyuma tukisoma huko, lakini kazi aliyoifanya Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi alipokuwa raisul qulati fi Kenya haijatokea kufanywa. Ukiangalia kazi yake katika kutunga, amefanya kazi kubwa sana Sheikh Abdallah, ametunga vitabu vingi. Al-Ustadh Harithi hapa ametaja vitabu 30 katika chaguo la wanazuoni, kitabu kilichoandikwa na Ustadh Harith, mwalimu wetu kipenzi chetu aliyokuwa kwa Mombasa, ametaja vitabu 30 kwa idadi alivyovitunga Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi. Sio vyote, sio vyote. Alivyotaja yeye ni 30. Kazi aliyofanya Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi. Na kazi kubwa aliyofanya Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi ni ile tafsiri ya Qur'ani aliyoiandika. Tafsiri ile Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi ameiandika kwa muda wa miaka 17.
Miaka 17 uko kazini ufasiri Qur'ani tu mpaka kukamilika miaka 17. Wewe waweza ukasoma kwa miaka 17? Hata miezi 17 tukikupa huwezi kusoma wewe. Lakini miaka 17 ameitunga tafsiri yake ya Qur'ani ambayo imesaidia wengi, imewafanya wengi waifahamu Qur'ani, pamoja na kuwa ladha ya Qur'ani katika tafsir iwe ile tafsiri ni kama lugha ya Qur'ani ya Kiarabu, ujue balagha, ujue majazi, kinayat ambazo hizo hicho Kiswahili huwezi kuziona. Lakini kazi mzuri sana ametufanyia Sheikh Abdallah ibn Saleh bin Abdallah bin Saleh bin Qasim bin Mansur bin Haidar bin Ahmad ya kutufasiria Al-Qur'anul Karim. Hii ni kazi kubwa sana alifanya Sheikh Abdallah. Mwenyezi Mungu amjaze kheri na amzidishie daraja kule aliko, kwa sababu ni wangapi wenye kunufaika? Ni wangapi? Ni wengi, ni wengi sana. Sisi wenye tafsiri za Kiarabu na kuzisoma, mimi katika maktaba yangu nina tafsiri zaidi ya sampuli 40 za Qur'ani tu, tafsiri mbalimbali, nyingine mujalladi 10, nyingine mujalladi 20, zaidi ya sampuli 40 za tafsiri. Lakini saa nyingine pia hurudi kwa tafsiri ya Sheikh Abdallah, hurudi kwa tafsiri ya Sheikh Abdallah kunitatua katika baadhi ya mambo. Kwa hiyo ni kazi kubwa sana Sheikh Abdallah aliyoifanya ya tafsiru al-Qur'an al-Karim. Vile vile katika kazi kubwa aliyofanya Sheikh Abdallah, watu wa Mombasa sote hapa kama tumesahau tuwakumbushe, kama mwakumbuka muzidi kukumbuka, alikuwa na durus halakati ilmiya katika misikiti ndani ya Mombasa hapa, ambayo waliokuja baada yake hawakuwa na durusu hizo. Sheikh Abdallah alikuwa akizunguka, mara yuko msikiti wa Shibu, mara yuko Masjidul Azhar, mara yuko mlango wa Papa, mara yuko msikiti. Sheikh Abdallah amefanya kazi hiyo akawanufaisha watu abra durusihi annafia, kupitia darasa zake hizo, mara kwa msikiti huu, mara kwa msikiti huu. Na yeye alikuwa mwanachuoni kihakika. Sheikh Abdallah si maskhara, alikuwa ni mwanachuoni kihakika. As-Sayyid Abdul Qadir Junaidi amemsifu namna hiyo, akasema allamatun wasi'ul malaka, mwanachuoni ambaye ule ufahamu wake ulikuwa mpana kabisa. Akasema siyama fi tafsir wal hadith wal fiqh, hasa katika tafsiri, katika hadithi, katika fiqihi. Allamatun wasi'ul malakati, alikuwa mwanachuoni, malaka yake ilikuwa kubwa sana, ufahamu wake ulikuwa mkubwa sana. Sheikh Abdallah Said Abdul Qadir Al-Junaidi ameandika namna hiyo bil harfi alwahid, kama nilivyosomea maneno. Kwa hiyo sio darasa labda za Said Ali Hassan, darasa Sheikh Abdallah ilikuwa ni darasa ya mwanachuoni aliyobobea hali ya juu katika tafsir kama alivyosema Said Abdul Qadir, katika hadithi, katika upande wa fiqihi, na kama tulivyoashiria Habib Omar amemsomesha mukaddima ya vitabu vya hadithi karibu 40, mukaddima ya vitabu vya fiqihi zaidi ya 50. Mtu huyo na bidii aliyokuwa nayo atakuwa kama mimi, pengine mimi labda mmeishiria risala tu, wewe umesoma kufika risala umekimbia, wewe ndio kufungua chuo chako na wewe huko. Ndio walimu wengi tulioko leo, umekimbia madarasa na wewe ndio kubuni chako sasa, ili na wale nao wakimbie, si ndio? Wewe umekimbia na wale wanaosomesha wafanye nini? Wakimbie pia. Kwa hiyo Sheikh Abdallah alikuwa ni mwanachuoni bikulli ma yahmilu lafdhu min maana, kwa kila maana ya wanachuoni. Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi katika durusu zake alizokuwa akizifanya ndani ya Mombasa zajulikana, zilikuwa ni durus qayima, durus nafia, na misikiti nenda huku na vitabu alivyotutungia Sheikh Abdallah. Na ukija katika tarikhi, kitabu hiki nitaonyesha sana. Sheikh Abdallah kwa kitabu hiki ndiyo ameihifadhi tarehe yetu ya Afrika Mashariki. Hakijaandikwa kama kitabu hiki kwa tarehe ya wanazuoni wa Afrika Mashariki. Taka wanazuoni wa Takaungu ametaja Takaungu, wanazuoni wa Malindi ametaja Malindi, Mombasa ukienda Lamu ametaja Bajunini, wanazuoni wa Bajunini. Hiki kitabu chategemewa sana kule Amerika. Kama nilivyomsoma Ustadh Harith, kuna profesa mmoja Randall Lee Wiles, nafikiri Randall Lee Wiles, nisamee kizungu kama kitanipita, lakini Kiarabu hakinipiti. Randall Lee Wiles huyu amemtaja Ustadh Harith kwamba kitabu hiki amekifanyia tarjama kwa lugha ya Kiingereza. Amerika kimefanywa tarjama kwa lugha ya Kiingereza, ni huyu Profesa Randall Lee Wiles amekifanyia tarjama kwa lugha ya Kiingereza kitabu hiki. Ustadh Harith ameishiria hayo. Nikapata bishara nyingine kwa ndugu yetu kutoka Zanzibar, kwa jina ni Mustafa Iqbal Abdallah Sameja, asema na Omani Maskati kishafanywa tarjama kwa lugha ya Kiarabu, turjima ila lughati al-arabiyya kitabu hiki. Kwa hiyo alhamdulillah hakijafika kwetu, lakini amenambia amewasiliana na watu waliofanya kazi hiyo, kitabu washakitafanyia tarjama kwa lugha ya Kiarabu. Omani Maskati kimefanywa tarjama kwa lugha ya Kiarabu. Amerika Randall Lee Wells na yeye amekifanyia tarjama kwa lugha ya Kiingereza. Hakijaandikwa kitabu kama kwa tarehe ya kwetu, wanaozuoni kwetu hawajulikani Sheikh, lakini Sheikh Abdallah ametoa mchango mkubwa. Hata Said Abdul Qadir Junaid asema lau si Sheikh Abdallah tarehe ya kwetu ingelipotea. Amejitahidi, na hawa alioelezea hawapiti miaka 100, basi miaka 200 kabla 200 300 ndio hakuna kabisa tarehe yake, lakini yeye amechangia. Mwalimu wetu sisi Al-Allama Said Muhammad Al-Bidh alikuwa akisema tungelikuwa na watu watano kama Sheikh Abdallah tarehe yetu ingelibakia. Tungelikuwa tuna watu watano kama Sheikh Abdallah huyu, tarehe yetu ingelibakia. Kwa hiyo kitabu hiki jamani ni tarikhi ya wanaozuoni, baadhi ya wanaozuoni wa Kishafi wa Mashariki ya Afrika cha Sheikh Abdallah kimechangia sana katika tarikhi ya wanaozuoni wa kwetu. Hakuna walioandika. Ustadh Harith Abraham ameandika lakini kidogo, lakini hiki Sheikh ukisoma utasikia raha. Kama nilivyoambia, nilikisoma gombo baada ya gombo, mstari baada ya mstari, nikaathirika nacho, nikakifanyia mashairi kwa Kiarabu kitabu hiki. Kwa hiyo Omani tayari wamekifanyia tarjama ila lugha al-Arabia baada kwa Dr. Professor Randall, yeye amekifanyia tarjama ila lugha al-Ingilizia. Kazi mzuri sana aliyofanya Sheikh Abdallah. Lao ingelikuwa kuna madafi mizinga, tungelimpigia mizinga sijui 22 au sijui mingapi ile, kwa kazi mzuri kama hii aliyoifanya Sheikh Abdallah. Waswahili wakwambia mgala muweni haki yake, lazima tumpe haki yake mwanachuoni mkubwa aliofanya kazi kubwa kama hii. Kisha na mingine jamani, lazima tukubali. Wajua Sheikh Abdallah mimi sikumuona sana, nimemwona, sikukaa naye lakini nimemwona. Alikuwa katika sifa alizokuwa nazo ni ukarimu, alikuwa akitoa shekhe. Ikiwa wewe usiwe kupewa tu, yeye alikuwa Sheikh Abdallah ni karimu shekhe. Siku moja nilimwona Wamburui kule amekuja amekaa kwenye baraza, kijana anaopita tu mkono, anaopita tu mkono akimpa. Na hata Sheikh Hamad alikuwa kadhi wetu alizungumzia hilo, yeye alikuwa ni sekretari wake, kwamba ilikuwa saa nyingine hutoa Sheikh Abdallah mpaka akamaliza akamkopa yeye, hebu nipatie ulizonazo. Alikuwa karimu sana Sheikh Abdallah, na ndio khuluqul ulama, tabia za wanazuoni ni ukarimu. Sisi leo usubiri kupewa tu, sisi usubiri kupewa tu, na ndio tuna mashekhe usimama, jamani, kuna mchango, kuna msikiti, kuna madarasa, usoma aya, hadithi nyingi nyingi. Mbona huanzi wewe angalau 500 ukatoa? Na wallahi lau hiyo michango tuitangaza, kisha shekhe ukatia mkono yangu hii, utaona faida yake. Lakini wewe shekhe siku zote ni kutangaza na kusoma aya tu, wewe hutoi. Sheikh Abdallah alikuwa karimu sana, alikuwa mpaji sana Sheikh Abdallah Saleh Al-Farisi. Kwa hiyo Sheikh Abdallah amefanya kazi hiyo ya kutunga vitabu, tafsiri ya Qur'ani, na kama alivyoashiria Al-Allama Al-Ustadh Harith ametaja vitabu 30 katika kitabu chake hiki Chaguo la Wanavyuoni, lakini sio kwamba ndivyo alivyotunga peke yake, la, ametunga na vingine kadha wa kadha. Yeye ametaja 30, kama alivyokuwa katika mashekhe pia hakuwataja wote, na maisha yake pia hakuwataja yote. Sheikh Abdallah alikuwa na ijtihadi zake. Sheikh Abdallah alikuwa na ijtihadi kama Tulivyoona amesoma Zanzibar, hakwenda Arabuni kusoma, labda alikwenda hija, kisha alipotoka hapa alipostaafu akaenda Maskati akaishi akafa. Lakini mambo yake yote kusoma ni Zanzibar mpaka vile alivyokuwa na wanachuoni mkubwa aliokuwa nao na ilmu na jawahir na laali alizokuwa nazo, amesoma hapo Zanzibar. Alikuwa ana ijtihadi zake. Hapa pia ni dharura tujue, na wakati mtu amesema jambo kwa ijtihadi zake si sawa kumkosoa. Hapa ni mahala sisi tukosea sana. Said Muhammad Alawi Al-Maliki, nakumbuka katika maneno yake nilisoma, innani la ukallifu ahadan bimafahimi kama annani la uridu an yukallifani ahadun bimafahimihi, mimi sikulazimishi kwa mafuhumi yangu uyafuate, lakini mbona wewe wataka lazima nifuate mafuhumi yako? Mimi simlazimishi mtu kufuata mafuhumi yangu, lakini na wewe pia usinilazimishe kufuata mafuhumi yako. Sasa Sheikh Abdallah alikuwa na mafuhumi yake, na ndio maana wengine umponda sana, la, nimekosa, ni mafuhumi yake. Ameandika vitabu kuhusu bid'a na mambo ya bid'a kweli yako bikulli saraha, na kukicha uzuliwa tu, kukicha utaona twabuni mambo mapya mapya. Sheikh Abdallah alikuwa akiyapinga pamoja na mafuhumu ya bid'a ni nini. Kuna mmoja hapa bondeni hapa, siku moja kipindi hicho kulipokuwa na sheshege la bid'a, yeye amesimama bondeni pale, hii bid'a, hii bid'a. Kuna bwana mmoja akamfuata akamwambia, afwan, bid'a ni nini? Yule akamwambia kule ambalo kwamba halikuwako kwa Mtume. Akamwambia, wewe ulikuwako? Akashindwa kuiarifisha ile bid'a. Kule ambalo kwamba halikuwako kwa Mtume, amamuuliza, wewe ulikuwako? Ikiwa jawabu sikuwako, na wewe itakuwa ni nini? Sasa ameshindwa, unajua na kwenye taarifa ni pagumu, ni nini bid'a? Sheikh Abdallah alikuwa na maukifu yake ambayo mwingine tamuunga kama mwanachuoni, kwa sababu hakujisemea tu. Kuna mambo yale ambao saa nyingine hufanywa na watu kwamba ni dhikri. Hebu niambie ni dhikri sampuli gani hiyo? Hiyo ni dhikri? Hebu kwa sani yako bikulli saraha, tena sio hivi kama nimekaa mimi nimekaa hapa watu huruka na majasho. Sasa hii ni dhikri gani? Ndio Sheikh Abdallah kwamba alikuwa hakuna dhikri ya kukohoa. Hii wengine umpinga, hakuna dhikri yajulikana, lafdhul jalal, Allah Allah Allah. Lakini saa nyingine kuna ile ghalabatul hal, mwingine hali humshinda akatoka. Lakini wewe ukianza tu umeanza rusha mikono, mimi ni Sheikh Abdallah basi, hata mimi nakupinga, hakuna vitu namna hiyo bwana. Mimi na Sheikh Abdallah hapo nitamuunga Sheikh Abdallah, hakuna vitu namna hiyo. Leo kuna mambo jamani, twendeni mazishini sisi, utasikia Allahu akbar, Allahu akbar, Allah. Takbira zaidi zafanya nini mazishini? Takbira zaidi zafanya nini mazishini? Hakuna takbira zaidi wala. La ilaha illa Allah, wewe isome. Yule mwanachuoni wa Saudia ambaye asili yake ni wa Yaman, Said Muhammad bin Ahmad bin Umar Shatiri, katika Sharh al-Yaqut an-Nafis asema kuchukua janaza kwa la ilaha illa Allah Tarim ilianza mwaka wa 9, karne ya 9. Mwanachuoni Tarim siku moja hali azungumza mahala fulani, kuna bwana mmoja akanifuata, ustadhi bwana, usizungumze maneno hayo bwana, hawa jamaa watapata nguvu bwana wakisikia. Nikamwambia hapana, elimu lazima tuseme ya akhi bwana, si ni elimu hii na vitabu viko, kama kitabu nitakuzuilia atakwenda kununua mara kwingine atasoma. Kwa nini? Asema Ash-Shatiri katika Sharh al-Yaqut an-Nafis kwamba kuanzia karne ya 9 ndio Tarimu kulianza kuchukua la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, na akamtaja aloanza ni nani? Hasan bin Ali au Ali bin Hasan, yeye pia ametaja namna hiyo, Maula Khaila asema huyu ndo alianzisha, wanawazuoni wote wakampinga katika Sharh al-Yaqut an-Nafis. Ash-Shatiri ni mtu wetu, lakini asema Janaweza uchukuliwa kimya kimya yake, watu wafikirie mauti. Haya pengine tutaalal, lakini watu zungumza dunia. Haya, la ilaha illallah, kwani tukileta hunyamaza? Haya, tukisikia kaburini sasa, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La, idi gani hii? Mfungo tatu ya mfungo mosi jamani. Ni idi gani iliyoingia? Ni ya mfungo tatu, ni ya mfungo mosi. Tuzikeni jamani, kimya, tufikirie mauti jamani. Leo ni na idi zile, kwa maana kama zile ni shiari za furaha, mahadhi yale utolewe msikitini ni shiari za furaha. Sasa tuna furaha gani mwandani wetu tutamtia shimoni hapa? Kila kitu kina shiari yake. Angalia Imamu Nawawi asema kuna vitu saa nyingine hubakia mahala fulani, hata kama maana yake yaweza kwenda mahala fulani. Katika Al-Adhkaru Al-Muntakhaba min Kalami Sayyid Al-Abrar, mfano asema Allah azza wa jalla. Hii azza ni ametukuka, azza wa jalla amekuwa mtukufu. Azza wa jalla haisemwi ile kwa Mungu matamshi, lakini maana yake kwa mtume yako, laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi, azizun ndio azza mtume. Sasa lakini huwezi kusema Mtume Muhammad azza wa jalla, huwezi kusema Mtume Muhammad azza wa jalla matamshi la, lakini maana ya haya matamshi kwa mtume yako ni mtukufu, mtume ni mtukufu. Haya, Sayyiduna Abu Bakar huwezi kusema sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu ni amani, rehma na amani. Huyu ni sahaba mkubwa, rehma na amani anazo, lakini matamshi sallallahu alayhi wasallam hutumika kwa nani? Kwa mtume tu. Hata kama maana yako Abu Bakari haambiwi sallallahu alayhi wasallam, haambiwi Abu Bakar sallallahu alayhi wasallam, Abu Bakar radhiyallahu anhu. Sawa. Kwa hiyo kuna matamshi mengine hata kama maana yako, lakini hayatumiwi mahala kwingine. Sasa naghama hizi jamani ni zaidi, sisi twazitia makamani, Allahu akbar, Allahu akbar, hakuna jamani. Sasa ukiyasema kama haya Allahu akbar, kama ndugu yangu jana Sheikh Faisal Al-Amudi hapa kitaja baadhi ya mambo ambayo saa nyingine ni dharura yasemwe, hata kama ni upande wetu tufanye ni makosa, tuambiane kwa njia mzuri, billati hiya ahsan, lakini tusubiri mpaka tukosolewe. Tuzikeni hiyo la ilaha illa Allah. Pia wanaozuoni mmeona Tarim ambao sisi wanatarika bidhat ndio tunakotegemea, ilianza karne ya 9, Ashatiri ametaja, na aloianza kapingwa ni wanaozuoni, sababu asli ni watu waende kimya kimya kwenda kuzika. Leo sisi twatia takbira zaidi, hasa takbira zaidi. Kwa hiyo Sheikh Abdallah alikuwa na ijtihadati zake katika mambo ya bid'a, kuyapinga na nini, zile ni ijtihadi zake. Na kama wewe una mafumo mengine sawa, na topenda pia mtu akimrudi basi iwe ni kwa adab. Siku moja amemsikia mtu biudhunaiya, kwa masikio yangu mawili, amesema kitu, akaambiwa Sheikh Albani, lakini hakusema hivyo. Wajua alijibu nini? Hatutaki elimu za kizungu hapa. Albani ni mzungu, Albani si ndio? Sasa hebu fikiri, hii ni lugha, hatutaki elimu za kizungu. Kwani yeye ile aya amesoma kizungu? Si amesoma aya kwa ufahamu wake? Aya ndiyo ile, hadithi ndiyo ile. Kwa nini hatutaki elimu za kizungu? Eti jambo la Albani amesema, akwambia hatutaki elimu za kizungu, tutaki elimu za kina nani? Vitu namna hii jamani. Sheikh Abdallah alikuwa na maukifu yake, muharabatul bid'a, alikuwa na maukifu yake. Kama wengine walikuwa na maukifu yao sawa, lakini la ajabu ni kwamba yeye Sheikh Abdallah katika tarikh hakuitukana tasawufi, hakuwatukana Ahlul Baiti, sababu madrasa Ahlul Baiti ndio aliotakharaj, madrasa ya Sufia Zanzibar ndio zilomjenga kajengeka, zilompika kapikika, akawa vile alivyokuwa mpaka alipokuja Mombasa hapa Kenya. Tosikia raha Sheikh Abdallah, Chief Qadhi mwanachuoni, na hakuna Chief Qadhi ndani ya Kenya aliokuwa na hadhi na utisho kama Sheikh Abdallah Saleh bin Sheikh Abdallah bin Saleh Al-Farisi. Huyu ndio Sheikh Abdallah. Naona karibuni nitashikwa kanzu, na hizi ndio ijtihadi zake. Na mimi ninalopenda jamani, ijtihadi.
Tunapotofautiana katika masailu ijtihadiyya, mimi nataka tuwekeane heshima. Heshimu ile ijtihadi ya mwenzako, heshimu ile ijtihadi ya mwenzako. Na mashekhe wetu ya miaka 50 na 60 iliyopita, sio kwamba ilikuwa hawatofautiani, lakini walikuwa wakiheshimiana, wakiheshimiana vizuri kweli kweli, na walikuwa na nyoyo safi. Mimi nakumbuka katika tarehe niliyopokea kwa walimu zangu, Alhabib Said Ali Badawi alipotoka Lamu kuja Mombasa hapa, Sheikh Alamini yuko, baba yake mwenye Badawi alimuhusia ende kwa Sheikh Alamini kusoma. Angalia mahaba alikuwa wako tukupendana, nenda kwa Sheikh Alamini ukasome. Said Ahmad Badawi amuhusia mwanae Alhabib Ali Badawi alokuwa mudiri Madrasatul Falah ile iliyoko bondeni pale. Angalia nyoyo zilivyokuwa safi na mapenzi. Al-Allama Al-Ustadh Harith amenambia mwenyewe kwa kanwa lake, alikuwa akinipenda sana mimi sana tena. Anaambia Sheikh Said, akiniita Sheikh Said, mimi nilipotoka Lamu, mwalimu wangu Sheikh wa Fathi kwangu As-Said Muhammad Adnan Al-Ahdali alinihusia nikija Mombasa nende kwa Sharif Haddadi nikasome. Angalia Said Muhammad Adnan Al-Ahdali wa Lamu, Sheikh Ustadh Arif yasema ndio mwalimu wake mkubwa, ndio shekhe wake wa Fathi. Alipotoka Lamu Ustadh Arif aje Mombasa hapa, akahusiwa aje kwa Habib Ahmad Mashuhuri bin Taha Al-Haddadi asome, na akanambia mwenyewe Ustadh Arif Abrahamu, nikienda kwa Sharif Haddadi kusoma Bidayatul Hidayah. Bidayatul Hidayah. Angalia mashekhe walikuwa wakipendana namna hiyo. Sisi leo ukitoka kwangu ukienda Kongowea kusoma, usikanyage tena kwangu. Licha kukwambia nenda, wewe ukenda tu basi kwangu ndio kwa heri. Yani chuki tulizokuwa nazo, hatupendani, hatutambuani, hatuheshimiani. Sio jamani, lazima tuheshimiane, na hata kama tumetofautiana, falnataawan fima ittafaqna alayhi waliyadhur ba'duna al-ba'd fima ikhtalafna fihi. Alqaida aldhahabia ya nani? Sheikh Hassan al-Banna au Sheikh Muhammad Abdo au yoyote. Tusaidiane katika mambo tuliowafikiana na tupeane udhuru mambo tuliotofautiana. Leo sisi hapana, sisi ni kutukanana tu, na hii mitandao ndio imezidi. Watu wengine hata ibara mtu hajui kusoma, ibara hajui kuisoma, amrudi mwana wa chuoni mkubwa. Sio jamani, si kwamba watu walikuwa hawatofautiani. Muhadhara niliufanya hapa katika kipindi ya nyuma, adabu al-ikhtilaf, adabu za watu kutofautiana. Tukitofautiana na hatuwezi la kutofautiana, tuwe na adab. Sheikh Albani na Albazi na Ibn Baz, hawa ni watu tuwasoma sisi, washakufa wote. Sheikh Albani ashakufa, Sheikh Abdul Aziz bin Abdullah Albazi Ibn Baz ashakufa. Lakini kuna kadhia moja nilitaja kule na leo naitaja tena, walitofautiana mashekhe wawili hawa. Samia Allahu liman hamida, Ibn Baz akwambia rudisha mikono hapo, na tuona watu wengine wakiswali Samia Allahu liman hamida. Hili Ibn Baz amelipigia debe sana yeye, kwamba ukitoka kwenye rukuu kwenye itidali utarudisha mikono hapa. Albani amelipinga sana yeye hilo. Sikiza maneno anakuambia, Ibn Baz amelipigia debe, Albani amelipinga tena. Kulipinga kwenyewe akatumia ibara hii, innaha bid'atu dhalalatin, ni bid'a mbovu. Sema Allahu liman hamida, kurusha mikono hapa, sema ni bid'atu. Albani asema ni bid'atu dhalala. Ibn Baz alipigia debe, lakini angalia lugha. Ibn Baz aliposikia yeye alipigia debe kwamba Albani alipinga, alisema ndugu yetu almuhaddithu Nasiru Sunna, hatudharau elimu yake, lakini hapa amepitikiwa. Angalia lugha hiyo, angalia lugha tamu hiyo, angalia lugha ya adabu hiyo. Njoo sisi mimi na wewe sasa, njoo angalia uvumbi. Mimi mmesema jambo halikwenda sambamba na akili yako. Kesho ulimwengu mzima, mitandao mpaka leo kaburini pia watasikia huko.
Kunani yote haya? Kwa nini hatuheshimiani? Kwa nini hatupendani? Ha? Kwa nini? Sisi tuna elimu kwa kushinda hao. Sheikh Abdallah ndio huyu. Ametakharaji wapi tulivyosema? Alikuwa na ijtihadi yake, lakini hakuwatukana Ahlul Bait, hakuwatukana Sufia. Na kama kuna Sufia jongo wale upingwa ni kula mtu, mimi ni sufi, lakini wale pia siwakubali. Siwakubali kabisa. Wale watu sikubali nao kabisa. Kwa hiyo Sheikh Abdallah jamani ndio huyu. Na wana wakati kulingana nilivyoambiwa umepita sana. Lakini mulakhasul qaul ni kwamba Kenya katika makadhi wetu machifu kadhi hatujapata kama Sheikh Abdallah kwa ilmu, hatujapata kama Sheikh Abdallah kwa hima, hatujapata kama Sheikh Abdallah kwa ukarimu, bali kuna makadhi wengine labda pengine wengine hata hawajui kamwe, ilikuwa haonekani katika munasabati, ni ijtihadi zao na wao pia. Lakini Sheikh Abdallah bana, durus ilmiya nafi'a, tungo alizotuachia za ilmu, tarikhi aliyokuwa nayo kubwa, ametoa mchango mkubwa kabisa katika kupeleka mbele gurudumu la maendeleo. Atakumbukwa Sheikh Abdallah, tutamkumbuka Sheikh Abdallah na kazi yake ndio hii, kama tulivyoona kitabu chake hiki Uingereza, Amerika kimefanya tarjama kwa lugha ya Kiingereza, Omani nao ndugu zetu wamekifanyia tarjama kwa lugha ya Kiarabu. Mimi na udhaifu wangu nimekiandikia mashairi 160 hawa wanaozuoni waliotaja Sheikh Abdallah hapa. Hii ni kazi mzuri ya Sheikh Abdallah kufanyia. Mtu huyu tumkumbuke maisha, tukumbuke ijabiyat lilinsan, ijabiyat wa salbiyat. Mwanadamu yote ana ijabiyat na ana salbiyat, lakini mwanadamu bora ni yule ambaye kwamba ijabiyatuhu ni akthar min salbiyatihi, ijabiyati zake ni nyingi. Sheikh Abdallah kathiru alijabiyat, kathiru alijabiyat, kathiru alijabiyat, kazi kubwa aliyoifanya. Kwa hiyo mwanachuoni kama huyu tumependa kumweleza hivi, na haya ni machache katika tarehe yake niliweza kuwazungumza kwa sababu ya kuuchunga muda. Nafikiri mpaka hapa mtanisamehe kama nimepata fa min Allah jalla jalaluhu, na kama nimekosea fa min nafsi wa min ash-shaytan. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.